Maombi muhimu kwako, maombi ya kumiliki na kutawala. Mungu ametupa neema ya kumiliki na kutawala. Chochote ambacho unakimiliki lazima ukitawale. Kuna watu wanamiliki baadhi ya vitu lakini hawavitawali, bali vile vitu vinawatawala. Kuna watu wanamiliki vitu hawaoni furaha ya vile vitu. Vile vitu vimekuwa miiba kwao na matatizo kwao. Wengine wana roho ya kutokumiliki. Yaani ukijiangalia kwenye maisha yako hakuna kitu cha thamani cha maana unakimiliki. Kati ya vita kubwa ambayo unapitia ni vita ya kumiliki. Hakuna kitu cha maana unachokimiliki. Unavyovimiliki ni vitu vya kawaida. Mwingine kuna vitu unavimiliki lakini vitu hivyo hauvitawali. Kwa sababu unapomiliki kitu lazima uwe na mamlaka ya kukitawala. Lazima uwe na nguvu ya kukitawala. Kuna watu wanamiliki ndoa lakini ndoa zao zimekuwa miiba, zinawatesa, haziwapi furaha tena, hawaitawali tena ndoa, hawaifurahii tena ndoa. Kuna watu wanamiliki biashara lakini biashara imekuwa tatizo. Kweli una biashara lakini una biashara jina. Ile biashara haikupi faida, haikupi chochote, haikupi lolote lile ambalo unasema kwamba kupitia biashara ile nimefanya hiki na kile. Ni kweli unapata neema kumiliki, pengine upo kwenye ofisi fulani umepata kazi, lakini hakuna matokeo ya kile unachokifanya. Hakuna matokeo endelevu ya kile unachokifanya, kwamba unajivunia kwamba kwa hii kazi nimefanya hiki na kile. Mwingine umepata ndio unamiliki, lakini nguvu ya kutawala hamna. Umejenga nyumba, nyumba imekuwa na mauzauza, unatamani mpaka uuze, uhame, ukimbie. Umepata mahusiano, mahusiano hayana amani, hayana furaha, ni magomvi kila siku, ni shida kila siku, mpaka unasema ni bora hata nilivyokuwa mwenyewe. Ni kweli unaweza ukawa unamiliki, lakini uwezo wa kutawala hauna. Maombi haya yatatupeleka katika nguvu ya kutawala vile ambavyo Mungu ametupa. Ili uweze kukitawala kitu lazima uwe na nguvu ya kiroho ya kimamlaka inayokuwezesha kukitawala kitu hicho. Kuna watu wamenunua vitu, wamenunua vitu vya thamani kwenye maisha yao, vile vitu vimeanza kuwatawala. Kuna watu wamepata vitu, vile vitu vinawatawala. Wengine mna wenza wenu wakipata pesa, ni kweli uliomba Mungu alete pesa, lakini pesa ikishapatikana matatizo yanainuka, matatizo na magomvi na uharibifu na tabia ambazo hazikuwepo ndio zinainuka. Kwa hiyo ni kweli vya kumiliki vinapatikana, lakini hatuwezi kuvitawala kwa sababu kuna nguvu ya adui inayochochewa kuja na vile vitu, inakuja inatutawala baada ya sisi kuvitawala vile ambavyo Mungu ametupa. Chochote ambacho Mungu amekupa haitakiwi kikutawale. Mungu amekupa gari, gari yako haitakiwi kutawale. Mungu amekupa hiki, Mungu amekupa kile, haitakiwi hicho kitu kikutawale. Wewe ndio unatakiwa ukitawale. Wengine mmezuiliwa, hammiliki viwango vinavyotakiwa. Ni kama umewekewa limit ya kwamba huwezi miliki zaidi ya hapo. Ukitaka umiliki zaidi ya hapo, umewekewa mstari. Yatatokea matatizo, yatafunga, yatazuia usimiliki zaidi ya hapo. Yatazuia usimiliki zaidi ya eneo hilo. Kwa hiyo mipaka yako inakuwa imefungwa. Unakuwa ndani ya mpaka, unakuwa ndani ya boksi tu. Huwezi fikiri nje ya boksi, huwezi kuchukua chochote nje ya boksi, huwezi kupata chochote, uko umefungiwa ndani kwenye gereza lako. Wengine mna gereza kwenye mahusiano, mna gereza kwenye ndoa, mna gereza kwenye mapato, kwenye kazi, mna gereza kwenye afya. Ukitaka ufanyikiwe, gonjwa linatokea. Ukitaka uinuke kwenye jambo fulani, vurugu zinatokea, magomvi ya familia, roho za ulevi, roho za zinaa, tabia mbaya zinainuka, nia mbaya zinainuka. Unajikuta ni mtu ambaye uko pale pale, hakuna unachokimiliki. Hauna kitu cha thamani unachojivunia kwamba kwa hiki nimemiliki. Umri wako haufanani na maendeleo uliyokuwa nayo. Wengine kweli mna vitu vya maana vya thamani, lakini ndoa imekuwa changamoto, hata furaha vile vitu hamna. Ndoa imekuwa mwiba, hufurahii mali zako, hufurahii vitu vyako, hufurahii. Kuna watu mna vitu lakini hamvifurahii, unatamani hata umpatie mtu, umpe, hata ugawe. Wengine wakikuangalia nje wanasema ise natamani kuwa na maisha kama fulani, lakini wewe unaipitia maisha yale unasema Mungu, ninatamani ningeishi maisha ya kawaida tu kuliko kuishi maisha haya ambayo unayapitia. Kuna mambo ya siri unayapitia, hakuna tena kumiliki, hakuna tena kufurahia, hakuna tena amani. Wakati Biblia imetuamuru ya kwamba tunatakiwa kumiliki na kutawala. Inatakiwa tumiliki. Mungu ametupa kutawala. Mungu anapokupatia chochote inatakiwa ukitawale, kwa kuwa unapopewa kitu unapewa na mamlaka kukitawala hicho kitu. Kuna watu vitu umevipata lakini mamlaka kuvicontrol hamna nyie. Mamlaka kuviongoza, kuviamuru viwe hivi, viende hivi, vikae hivi na vile, hayako chini yenu. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna nguvu inayokuongoza, inayokuamuru sasa fanya hivi. Kuna watu wana mali lakini hawalali vizuri. Kuna watu wana afya nzuri kabisa, wako vizuri, lakini kuna jambo linawafanya wasiwe na uhuru wa afya zao, uhuru wa mionekano yao, uhuru wa ndoa zao, uhuru wa biashara zao. Wanaamliwa.
Wengine mliingia mikataba na watu fulani. Wengine maroho ya madeni yanawasumbua. Kweli umepata kitu, lakini kuna roho ya madeni inakutesa, inakuendesha, hauna raha, hauna amani, unalala muda wote unawaza itakuwaje, inaendaje, nitaikwaje. Roho ya aibu inakufuatilia. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe nguvu ya kumiliki. Mungu akupe nguvu ya kutawala. Pokea nguvu ya kutawala. Tawala hilo anga. Hata katika ulimwengu wa roho hilo anga lina mkuu wake anatawala. Inatakiwa na wewe ili uweze kutawala mahali hapo lazima umkamate, umwangushe yule. Ili uweze kutawala mahali lazima uangushe ule utawala ambao unafanya kazi mahali hapo. Lazima uangushe ule utawala, lazima umkamate yule mkuu, umshinde. Baada ya kumshinda ndio unaweza ukatawala. Kwa kuna vitu katika ulimwengu wa roho ili uweze kuvimiliki na kuvitawala lazima umshinde yule mwenye nguvu. Lazima umshinde, lazima umzuie, lazima umpige. Na kuna vitu vingine katika ulimwengu wa roho lazima tuvishinde, lazima tushindane navyo ili vishindwe. Vikishindwa ndio tunaweza kupata umiliki wetu, ndio tunaweza kupata utawala wetu, ndio tunaweza kupata majibu yetu, ndio tunaweza kupata matokeo yetu. Kwa hiyo lazima uingie kwenye maombi ili uweze kuona matokeo. Kitabu cha Marko sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 25 na kuendelea. Biblia inasema hivi, nitaanzia mstari wa 24. Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Anasema kwamba hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Ili mtu akuvamie, akuongoze, lazima aweke nguvu, lazima akuvamie kwa kitu chenye nguvu kuliko kile cha kwanza. Kwa hiyo ni nini ambacho kinamaanishwa hapa? Ni kwamba ili utawaliwe lazima kuwe kuna nguvu itakaozimisha zile nguvu zingine. Ili uonekane umepona kwa nguvu za kiganga na mapepo na vinginevyo, lazima uwekewe pepo lenye nguvu ili kutuliza yale mapepo madogo ya nyamaza. Sasa katika utawala wa vitu au umiliki wa vitu lazima tuwe na nguvu. Kwa kuna watu wanapata vitu, wana nyumba, wana vitu gani, lakini anakuja mwenye nguvu zaidi ya kiroho, anamcontrol. Anakuja mwenye ufahamu zaidi, anamuendesha. Una ndoa yako na mume wako, lakini haumiliki wewe. Umekuwa na mume ambaye mnang'ang'aniana. Umekuwa na mke ambaye taarifa mbaya unasikia kila siku. Haiwezekani. Kama Mungu amekupa mume, anatakiwa awe wa kwako, wa kwako mwenyewe, uyanywe maji yako mwenyewe. Mungu amekupa kazi, inatakiwa ufurahie ile pesa, ufurahie ile sadaka. Umetoa zaka kwa kumheshimu Mungu, kwamba Mungu, nimetoa zaka hii, inayobaki ni ya kwako, ufanyie unayoyataka. Sio pesa iamuru kwamba inataka iende huku, iende kwenye matatizo, iende kwenye hasara, iende kwenye kulipa hiki na kile, iende kwenye kulipress mahali ambapo kulikuwa kuna uharibifu. Tunakataa. Nataka Mungu akusaidie, unachokipata kiwe cha kwako. Chochote ambacho Mungu amekubariki cha kwako kiwe cha kwako, uwe na uhuru nacho, na nguvu ya kukuongoza iwe ni nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Tuingie kwenye maombi sasa. Bwana Mungu, nasema asante kwa kibali na neema ya maombi ya siku ya leo ya kumiliki na kutawala. Mungu, kuna vitu umetupa, kuna vitu tunavitaka, tunahitaji nguvu ya kuvimiliki. Tunajua kama hatuna nguvu ya kuvimiliki, basi vile vitu vinaweza vikatutawala, vikatuongoza. Kuna watu walipata pesa wakaingiwa na roho ya ulevi, wakaingiwa na roho ya zinaa, wakaingiwa na matumizi mabaya, wakapata magari, tabia nyingine ikainuka, wakaanza safari ambazo hazina hata maana. Wengine walipata mahusiano, wakapata ndoa, wakajisahau, uwajibikaji ukaondoka, na adui akapata mlango, Akapata nafasi ya kutawala hiyo ndoa. Uko kwenye familia, uko kwenye mahusiano, mahusiano yako yanatawaliwa na mapepo, hautawali wewe tena. Nguvu ya giza imekutawala. Biashara yako mwanzoni ilianza vizuri, sasa hivi inatawaliwa na nguvu za giza. Ulianza vizuri kazini pale, sasa hivi hupandi cheo tena, hauonekani tena, umewekewa giza na kikomo. Na kufungua kwa jina la Yesu. Huo mpango wa shetani ukuachie na kufungua. Mungu amekupa watoto, haitakiwi watoto wakutawale, wawe furaha. Haitakiwi kila siku uwe unatatua matatizo ya watoto wako ambayo hayana maana. Roho ya kiburi, roho ya uharibifu, mapepo na uchawi, toka. Nguvu za giza na kemea kwenye nyumba unaokaa. Haitakiwi nyumba iwe na mauzauza kila siku, iwe na vitu vinavyokutisha kila siku. Na kemea hivyo vitu, nasambaratisha na kuombea neema ufungulivu, na kuombea neema kuwekwa huru. Pokea ufungulivu, pokea nguvu ya kutawala, pokea nguvu ya kutawala. Mwambie Mungu, naomba nguvu ya kutawala. Umepewa simu, simu haitakiwi kutawale. Kuna mtu simu yako inakutawala muda wote, unawaza simu na unaitumia vibaya, inakuendesha, imekufanya umekuwa na mawazo machafu, umekufanya unaenda kwenye website za giza na kufungua hilo pepo la kukutawala likuachie, utawaliwe na nguvu ya Mungu. Na kataa kila mkuu wa anga anayetawala mahali hapo, anayetawala pale kazini kwako, anayetawala ndoa yako, kazi yako, mahusiano yako, anayetawala afya yako. Ewe pepo wa giza, ewe miungu mnaomtawala mtu huyu, bado mnaamuru leo ale nini, aweje, afanyeje, aende wapi, na kuamuru toka, shindwa kwa jina la Yesu. Hatutatawaliwa na miungu tena, hatutatawaliwa na madhabahu za giza tena. Tunahitaji kutawaliwa na Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya ufungulivu, pokea neema kutawaliwa na Mungu. Ile biashara yako uitawale mwenyewe, wateja waje, ile kazi yako ipate kibali. Ni binti unanisikia, unahitaji kuolewa, Mungu akupe kibali, wasije wanaume wakukudanganya tu, wakukuchezea alafu kukuacha. Mungu akupe msimamo, Mungu akupe mtu sahihi, Mungu akupe mpenyo, Mungu akusaidie katika mambo yako, afya yako. Mwili huo unatakiwa utawale mwenyewe, haitakiwi utawaliwe na magonjwa. Toka roho ya magonjwa, toka roho ya magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Pepo la magonjwa achia, hauna maana na kukemea, toka. Huko mwingine kwenye ndoa, lakini mume wako amekuwa ni mtu wa kuhangaika, amekuwa anahangaika na wanawake hawa na wale, na mfunga huko aliko. Chochote atakachotaka aende kukifanya kisifanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mpaka amerudi kwako katika jina la Yesu. Napoteza nguvu zake mpaka amerudi kwako katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila roho ya uharibifu, kuibiwa vitu vyako, unapata vitu vinaibiwa, unamiliki hiki kinaibiwa, kinapotea. Toka we pepo, toka we pepo, maagano ya kuzimu, roho ya kichawi, maagano ya uganga yanayokutawala, toka mapepo ya uganga, uchawi na ulozi ukuachie. Toka maroho ya magonjwa, toka maroho ya kuzimu, na amuru ya kuachie. Mungu akupe wepesi, Mungu akupe amani. Usiku wako umiliki, utawale na utawaliwe na nguvu za Mungu. Hatutaki majini yatawale. Tumeweka mpaka, weka mpaka wako, weka mpaka, hakuna uchawi kupita hapo katika jina la Yesu. Na kama umekuwekea mpaka wa kumiliki, kwamba wewe utamiliki, utaishia hapa, huwezi kuvuka kiwango fulani, dola fulani, kiwango fulani cha fedha, sijui shilingi fulani, na amuru hilo pepo likuachie. Toka ewe pepo la kuzuia umiliki, toka ewe pepo la kiwango. Tunakataa hicho kiwango kuishia hapo, nakataa kuishia mahali hapo. Kwamba umewekewa wateja, utapata wangapi? Utapata wateja kadhaa. Hiyo pepo ikuachie kwa jina la Yesu. Kila limitation iondoka, toka vizuizi, maana tunaye Kristo. Hatutazuiliwa na matokeo na majira na nyakati, bali mkono wa Bwana ndio utakaotupatia ushindi. Pokea ushindi kwenye mambo yako katika jina la Yesu. Nakuombea Mungu akutetee, maadui wakapigwe, wanaokufuatilia, wanaofuatilia njia zako, familia yako, nyumba yako, mambo yako. Mungu akusaidie, Mungu akutetee mahali popote utakapoenda. Pokea kibali, nuru ya Mungu ikusaidie. Pokea utawala tena, tawala tena lile eneo ambalo linafuatiliwa na maadui zako. Mungu akupe kutawala, nenda katawale tena, nakupa kibali cha kutawala. Pokea mvuto wa kukubalika, pokea mvuto wa kutawala, pokea mvuto wa kutawala. Mungu akupe kiti, Mungu akuketishe mahali hapo, na kamata kiti chako. Maadui asikuondoe hapo, uchawi usikuondoe hapo, mapepo asikuondoe hapo, nguvu za giza zisikuondoe hapo, pale ofisini kwako, pale kazini kwako, pale penye riziki yako. Pokea nguvu ya kutawala. Hakuna atakaye kuondoa kwa uchawi wala kwa uganga. Nguvu za giza, mapepo na uchawi na mambo ya hila, mitego ya uongo, maneno ya uongo ya kutengenezwa yasikushinde kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukupe nguvu, ukayashinde mambo yote katika yeye anayetutia nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya maombi ni dawa na huduma ya maombi tiba. Naamini imekuwa ni tiba kwako. Unasikia ujasiri, nguvu. Katikati ya maombi uko unasikia kufunguliwa. Omba mara kwa mara. Utaona ulikuwa unaweza kumiliki vitu vidogo vidogo, Mungu anakupandisha viwango, unaanza kumiliki vitu vikubwa na unavitawala. Kiwango chako cha fedha utaona kinapanda. Kibali chako kwenye ndoa na mahusiano utaona kinaongezeka. Zaidi sana afya yako itakuwa strong, utakaa vizuri. Tumwamini Mungu. Unasikia kubarikiwa, kujengwa na kufunguliwa.
Unatamani usindikize maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Kumbuka ni sadaka ya hiari, haina lazima, lakini umesikia maombi haya yamekugusa mpaka ndani, unasema huyu ni Mungu alikuwa anasema na mimi. Sindikiza maombi yako sadaka yako. Haijalishi umetoa sadaka mara ngapi, hii ni ibada. Ibada inapokuja kwako, unaposikia kufunguliwa, pokea neno hilo kwa kujiunganisha au kujiconnect. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu kwa sadaka yako kwa namba iliyoandikwa sadaka, au unaweza kunitafuta zaidi kwa namba ya WhatsApp. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na Mungu atakutendea mema. TikTok Maombi ni Dawa, au kama uko kwenye channel ya Maombi Tiba, Mungu akubariki. YouTube channel Maombi Tiba au Maombi Dawa, yani Maombi Tiba au Maombi ni Dawa. Subscribe, share na watu wengine wabarikiwe. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu akubariki. Ninafurahi kuwa pamoja nawe, ninakupenda. Uwe na wakati mzuri.